Kuna wengine ambao unaona wanastahili kuungana na kundi hilo la asante?
Leonel Ateba ni mchezaji ambaye naona anastahili kupewa thank you kwa sababu ya uwezo wake. Ni striker, ana magoli 13 kwenye ligi, lakini uwezo wake ni wa kawaida. Sio striker ambaye ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Simba kubeba ligi au Simba kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwake yeye ikitokea thank you, sitoshangaa. Lakini Deborah Fernandez, mchezaji ambaye alisajiliwa na klabu ya Simba mwanzoni mwa msimu alianza vizuri, lakini kwa sasa ligi ilivyokuwa inaendelea alipoteza nafasi kikosini, na hata pale ambapo alikuwa akipata nafasi performance yake ilikuwa chini. Kwa hiyo naye kama atapewa thank you, taarifa hiyo haitonishangaza. Ukiangalia pia hapo hapo katika eneo la kiungo, kuna Awesu Awesu ambaye naye alikuwepo, amesajiliwa msimu uliopita. Ni mchezaji ambaye uwezo wake, yani performance yake ni kama imefikia sehemu ambayo haiwezi kuongezeka tena, kwa sababu kila akipata nafasi unaona performance yake ni ile ile, na hapa mwishoni performance ndio ilishuka kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi naye kama atapewa thank you, hiyo ni taarifa ambayo sitoshangaa. Lakini kwa eneo la ulinzi, Che Malone ni mlinzi ambaye amekuwepo Simba na alianza vizuri ligi na msimu wake wa kwanza mpaka akawa anaitwa ukuta wa Yeriko, lakini performance yake ya msimu uliopita imekuwa chini kweli kweli, kuanzia kwenye michuano ya kimataifa na mpaka kwenye michuano ya ndani. Makosa ambayo anafanya yanapelekea Simba kuruhusu mabao ambayo mwisho wa siku yanakuja kuwaathiri. Kwa hiyo kama Che Malone naye atapewa thank you, kwangu mimi haitokuwa taarifa ya kunishangaza. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao naona wanastahili kupewa thank you kutokana na performance zao ambazo wamezionyesha kwa msimu uliopita, na ukilinganisha na malengo ya klabu ya Simba. Simba msimu ujao wanatakiwa kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Sasa kama unatakiwa kufanya vizuri, lazima uwe na wachezaji ambao watakuwa na uwezo na watakupa performance bora. Kwa hiyo kwa wachezaji walioachwa na hao wengine ambao natarajia wataachwa, itakuwa ni kitu sawa kabisa kwa sababu ya mahitaji ya klabu.